Weekend alikuwa busy, ampiga show mbili, sio mchezo.
Yaani B2K achoke kwa kuperform, B2K achoke kwa kufanya show.
Eh? Ah, sasa unajua tena unachelewa kulala.
Alikuwa anabeba boksi za nyanya, zile nyanya ziko full na bado unakuta yuko amekesha huko.
Eh?
Hamna bwana, just anachoka kuimba. Da.
Sasa ndo kama hivyo mwanetu hajapokea.
Ya, huyu bwana huyu nahisi yupo mjini atakuwa ametusikia. Lakini nataka tumzingue tuone ni, lakini ni miongoni kati ya wasanii wazuri wanaandika sana.
Yeah.
Yani kwenye kuandika bwana B2K noma sana. Najua atatucheki. Yani vyovyote vile kama atakuwa amelala atatucheki, kama yupo sehemu sizo pia tumempata B2K.
Eh.
Oh, Star Beat Boy.
Nakuaje ndugu yangu?
Kama kaa.
Unyama ni mwingi?
Mbona kama unamiliki simu ya ovyo mzee wangu, hata simu inaita tu mpaka inakata ndugu yangu.
Hapana, tumiliki simu ya wewe, sema tu nilikuwa nimetingwa tingwa kidogo.
Bwana, sisi tuko kwenye Zero Planet tukawa tunasikiliza kaka ngoma kami na wewe aka bana ni kangoma kakali mzee wangu.
Kweli nashukuru Mungu pia hata mapokeo yake yamekuwa makubwa kidogo.
Kame trend na kutrend.
Sahihi, kameondoka na kuondoka kabisa.
Sasa kule kwenye Ice Top 20 kule kanakamata nafasi ya 15 kaka ngoma, watu wamekaelewa afu wakawa wanapigia sana promo kwamba bwana hii ngoma iende mpaka namba 1.
Yes.
Nikasema mbona wanataka kutulazimisha ende haraka haraka hivyo bana. Umeona bana.
Mashabiki wapewa wanachokitaka.
Sasa kuna dogo mmoja anatokea pande za Ilembule, yule dogo akatucheki hiyo jana akasema bwana hii ngoma mimi nilifanya kwa Junior pale, walichofanya wamenivua tu sauti yangu, ameweka B2K, amelalamika sana yule dogo.
Yes.
Nikasema B2K amefika level ya kwanza kuchukua ngoma za madogo kinguvu.
Amesema yani ni ngoma ya kwake.
Yani yeye alienda kwa Junior Konki pale akagongewa biti, studio si mpya pale, akagongewa biti, alafu wewe ukaja ulivyofika pale ukaona ngoma kali ukasema oya naimba mimi, yani wewe ndio ukaingiza sauti yako dogo, mkabidi kufutwa.
Yaani kwamba ngoma ilikuwa ya kwake kaandika yeye.
Mmemkatili eti mwanangu, yani mmemuibia eti.
Sio kweli. Sio kweli. Mimi nimetumiwa beat na producer, nikasema beat nzuri, nikaandikia, nikaenda kusikiza.
Kwa hiyo biti kumbe ameandikia nyumbani
Oh, mimi nimeandikia beat nyumbani, nikaenda kuingiza ngoma kwa producer. Na mimi nimetumiwa beat na producer. Kwa hiyo akisema hivyo ni muongo.
kwamba hii ngoma mimi nao kilichoimbwa humu ndani sio cha kwake, kwa sababu anasema umeongeza maneno machache sana.
Hiyo ni nyimbo yangu nimeiandika mwenyewe. Mwambie akuletee maandishi aliyokuwa ameandika. Na bahati nzuri pia huyo Douglas pia na yeye aliniomba na collab.
Yani
Aliniomba collab huyo dogo.
akumbe kweli kwa huyo dogo alikuomba kolabo kumbe.
Yeye aliniomba collab. Kwanza mimi Junior alinipigia simu kwa sababu sasa kuna beat kali na kutumia. Nikaambia poa nitumie. Akanitumia kweli, nikaona beat kali na kweli beat ni kali. Nikaambia basi poa, mimi naandikia. Kweli nikaandikia, nimemaliza kuandikia. Akasema kwa Douglas pia ameomba collab, tunafanyaje? Nikamwambia sawa, ngoja nije studio. Kwa hiyo nikafika nikarekodi ya kwangu, akasema brother, lakini ukipita kwenye hii beat pia umwachie huyo Douglas hata verse nyingine, uone namna ya kumsaidia hiyo verse
Biti gani tena hii au nyingine B2K?
kwenye kodi hiyo hiyo ambayo nimeimbia mimi. Nikamwambia sawa, producer akasema mimi bana, mimi nitabadilisha tu, nitapiga beat nyingine, wewe imba, umenielewa? Kwa hiyo nadhani majibu kamili anayo producer, kwa sababu mimi sio producer.
Sasa unatuvuruga kweli. Huyo dogo akaomba kolabo lakini dogo analalamika umemuibia ngoma. Sasa inakujaje hapo B2K?
Kaomba huyo dogo kaomba collab, labda tu nikafute na verse yake pia. Kaomba collab, akaomba, akasema brother, naomba unichangie 50,000 nisaidie tufanye collab, umenielewa?
Ukafuta. Yaani Ndio.
Akamtumia Junior 50,000.
Okay.
Na mimi nikamwambia Junior, wewe hiyo hela baki nayo tu kwanza, haina shida, mimi kazi nitakuja kufanya kwa sababu Junior ni mdogo wangu na kusupport, ofisi ndio inaanza, umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo dogo aliniomba collab huyo. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi, kwa sababu amesema nimemuibia hiyo nyimbo yake, basi nikafuta na verse yangu sasa kwenye nyimbo yake, kwa sababu nyimbo yake inajulikana na ipo.
Kwa hiyo ina maana wewe mara baada ya kuichukua hii mkamua mumfanyie yeye nyingine.
Hapana, hiyo ni nyimbo yangu nilikuwa nimeandika mimi mwenyewe na nimeiandikia nyumbani kwangu, mpaka nafika studio naenda kurekodi tu. Na sikuwa peke yangu, nilikuwa na watu kibao.
Sema madogo wanazingua sana. Yaani ghafla ghafla tu dogo anakubadilika, kumbe alikuwa ameomba kolabo.
Sasa cha kufanya kwa sababu yeye amesema hivyo, basi na mimi Acha niseme collab yake nimeikataa.
Da, uko wapi saizi Star Beat Boy?
Sasa hivi naelekea studio kwa Junior.
Kwa hiyo ndo unaenda kufuta rasmi saizi kwa sababu unaenda huko huko.
Sasa inakuwaje mtu kama mtu anaomba msaada afa anaanza kutangaza? Unajua sometimes kama mtu unahitaji kufika mbali au kutoboa, haitaki, yaani sio lazima tu mpakazie mtu kitu kibaya. Mimi naandika, wewe mwenyewe Gami Dee unajua kwamba mimi kuhusu masuala ya kuandika ni mambo yangu ambao mimi.
Mi si uliniandikia ile unamwachia nani kawa kubwa sana. Sasa nikaja kushangaa inakuaje B2K anaanza kuiba ngoma za madogo, madogo watatoboaje sasa?
Kwa hiyo bwana kijana amenikosea heshima.
Basi bwana B2K, mimi niko na Ndone Junior hapa kwenye Zero Planet SFM, tukawa tunasikiliza ngoma. Tukaona ngoma kubwa sana, nikasema sasa B2K mimi nishamuoji vitu vingi sana. Cha kufanya hapa ngoja nimzingue tu niseme kuna dogo amesema amemuibia ngoma, nione utapaniki vipi mzee wangu. Hata usimnani huyo dogo bana, hata nilikuwa sijui mzee wangu. Sema tu umeingia kwenye mfumo.
Hapana.
Nimekupata umeingia kwenye mfumo leo.
Haya bwana, sawa, nakushukuru sana.
Leo nimekunasa umejaa kwenye mfumo mwanangu, nikasema huyu ni mjaze nione anasemaje. Kumbe kuna dogo kweli B2K. Da, noma. Shwara lakini ndugu yangu.
Unajua wakati tunafanya kazi sometimes mtu anaweza kafika amependa kazi akasema bwana mimi napenda naomba nifanyie kwenye hii kazi, umenielewa? Na sio mara moja mara mbili unakuta mtu amependa kodi ambayo wewe umeimbia, anambia bwana naomba niimbie na mimi kwenye hii kodi lakini tutabadilishaga biti.
Ya basi bwana, mimi bwana nilikuwa sijui chochote na Ndone na tumeongea kabisa redioni tumpigie B2K tumzingue leo. Yaani leo tumzingue tu basi.
Kijana wetu.
Kwa hiyo wasikilizaji wetu wakawa wanajua tunakuzingua na washaanza kutuma message hapa kwamba Stabit Boy kajichanganya huko kwenye Zero Planet. Mwanangu mshedede wa Dindilimunyo huko wanakucheka tu mwanaetu kwamba da umejaa.
Haina noma. Haya ni mambo ni zamzam.
Sema B2K.
Oya.
Sema fresh mwanaitu, nimeona wa show pale Mavanga nini Njombe Town pia siku ya Ijumaa imekuwa kizazi sana, umetisha.
Bana nashukuru. Uzuri ni shughuli nyumbani hawajaribu kuitupa, walijaa mpaka basi kama ambavyo unaona sauti inatoka kwa shida. Haya ni matokeo ya wana Njombe na wana Mavanga Songea huko.
Bada sawa, kikubwa umekaa kwenye mfumo leo.
Sema kama una jambo la kuongea na mashabiki zako B2K bwana, tushaongea mambo mengi. Kama una vitu muhimu pia vya kuongea nao sahihi, inaweza kakapoa pia tukamilishe na wewe, sisi tulikuwa tunataka tukuzingue tu.
Haina noma. Bana, kutoka Blue House mimi naitwa B2K aka Stabit Boy, niwakaribishe kabisa wanangu kuendelea kusikiliza goma langu jipya ambalo limetoka linaitwa Mimi Nawe. Link nimeweka kwenye bio pale, niguse Instagram @B2K Mnyama 25. Endelea kuenjoy muziki mzuri wanangu. Mimi nakubali nimeingia kwenye mfumo lakini na yeye atakuja aje. Asanteni.
Bwana poa mwanangu, hili limeisha na tumemaliza. Mimi nayo sio watani.
Poa poa.
Yes, mwanetu B2K huyo tumeamua tumzingue kidogo hapa, lakini hii mambo imeenda fresh kinoma noma. Hii ni Zero Planet SFM, mimi ni Gami D. Yes, nipo na Ndone Junior.
Sema mwanaitu nini amekaa, yani sasa mimi nikaanza kwamba tusingemsanua hapa kwa sisi tulikuwa tunataka tucheki kwenye mfumo anakaaje. Angeenda studio kufuta project za watu ambao si Kigami.
Hata wahusiani kabisa yani. Da. Bana noma sana.